Kuna mtu mmoja aliwahi kuishi miaka 500 kabla ya Kristo. Alisema hivi, watu huangamia kwa kukosa maarifa. My people perish for lack of knowledge. Alafu mwingine aliishi miaka 500 anaitwa Suleiman bin Daud. Yeye alisema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maono. My people perish for lack of vision. Kwa hiyo hawa watu wote wawili, aliyesema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa na aliyesema watu wanaangamia kwa kukosa maono, wote walikuwa sawa sawa. Kwa hiyo kukosa maono kunaangamiza, kukosa maarifa kunaangamiza. Sababu gani imenifanya niseme hii, Mheshimiwa Naibu Spika? Kujenga taifa ni sawa na kujenga nyumba. Hauwezi ukajenga nyumba bila ramani. Itajengwa, lakini baadaye utakumbuka palipopaswa kuwa na dirisha sasa halipo. Tunapokuwa tunajenga taifa la Tanzania, tunahitaji maono ya muda mrefu. Mwanzoni nilijaribu kuchangia hapa kwa habari ya maono, ikaonekana kana kwamba nasema tu maono yapo. Naongea maono ya muda mrefu, maono ya miaka 50, maono ya miaka 60, maono ya miaka 100 ya Tanzania ijayo. Hicho ndicho ninachotaka kuongea. Na ninapotaka kuongea, kiongozi anatakiwa aone mbali kuliko wengine. Kiongozi anatakiwa aone kabla ya wengine, na kiongozi anatakiwa aone sana kuliko wengine. Na katika kuona, lazima tuwe na maono ya muda mrefu ya nchi yetu Tanzania ili tuweze kuijenga kutokea mbali. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nina maana gani nikisema maono ya muda mrefu ya nchi yetu? Ni kwa mfano, tunaweza kusema hivi kwa mfano, ndani ya miaka 50 ijayo Tanzania, kila barabara ya Tanzania iwe ya lami. Ni maono yetu. Natoa mfano, ndani ya miaka 50 ijayo iwe barabara ya TARURA au ya TANROADS iwe ya lami. Tukasema ni maono yetu ndani ya miaka 50 ijayo Tanzania, kila nyumba ya Mtanzania iwe na nyumba maji na salama. Natoa mfano. Tukasema kwa mfano, ndani ya miaka 50 ijayo asiwepo Mtanzania anayekaa ndani ya nyumba ya majani au nyumba ya matembwe kama ndugu zangu Wagogo, ndani ya miaka 50 ijayo. Tukasema ndani ya miaka 50 ijayo kila wilaya iwe na hospitali ya rufaa. Ndani ya miaka 50 ijayo kila wilaya iwe na university ya serikali. Tukasema ndani ya miaka 50 ijayo nchi yetu yote iwe imepimwa. Tukasema ndani ya miaka 50 ijayo tuwe na mipango ya energy ya muda mrefu. Hicho ndicho kinaitwa maono ya muda mrefu ya nchi. Hicho kinawasaidia tukisema ndani ya miaka 50 ijayo kila wilaya iwe na uwanja wa mpira na academic institution ya kutrain wanafunzi watoto wetu. Ndani ya miaka 50 ijayo tuseme asipatikane mtoto anayeshindwa kusoma chuo kwa sababu ya kukosa pesa. Tunaweza kuiona nchi yetu kwa mbali sana na tukapanga mipango yetu kwa mbali sana. Hicho ndicho mimi nakiona ni maono ya nchi ya muda mrefu. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapokosa maono ya nchi ya muda mrefu, tunakuwa na maono na mipango mifupi mifupi, tunajikuta tumepoteza direction. Nasikitika kusema kwamba, na ndio sababu huwa tunakumbwa na jambo kubwa la kukosa institution memory. Kwa mfano, inapotokea regime moja inamaliza, inaingia regime nyingine. Kwa sababu ya mtazamo wa regime inayokuja ni tofauti na ule, inabidi viongozi wengi sana wabadilike. Ni kwa sababu inaonekana kana kwamba maono mapya yanaingia. Lakini tungekuwa tuna maono ya taifa ya muda mrefu, regime zingekuwa zinaingia kutekeleza maono hayo hayo kwa kutumia staili tofauti. Kwa mfano, tukisema ni maono ndani ya miaka 50 kuhakikisha kila wilaya ina hospitali ya rufaa, rijimu inayokuja itatimiza maono hayo kwa kutumia sarakasi zake. Itatumiza kwa haraka au kwa muda mfupi, kutumia mbinu inavyofikiri ni njema. Mheshimiwa Naibu Spika, nikwambie jambo moja. Maono ya muda mrefu, it is a development instrument ya nchi yenye kuilinda nchi ikae katika msingi unaotakiwa. Madikteta wote nchini duniani walishinda uchaguzi wa kidemokrasia, kuanzia Bokassa mpaka Hitler walishinda uchaguzi wa kidemokrasia, isipokuwa walikuwa hawana governing tool Ya kuwafanya wabaki kwenye maono yale ambayo wananchi waliojipangia, wakatoka nje na nchi zao zikaharibikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba kama iko zawadi tunatakiwa kuipa nchi hii ni kuipa maono ya muda mrefu sana. Nini maana yake? Watoto wanaosoma shule wanaona kwa kuwa ndani ya miaka 50 kila wilaya inatakiwa kuwa na hospitali ya rufaa, watoto wataona soko la udaktari lipo, manesi wataona soko la unesi lipo. Wanapoona ndani ya miaka 50 kila wilaya itajengwa university, wajenzi wanaona soko la ujenzi lipo, watu wa rangi wataona soko la rangi lipo, watu wa mabati wataona soko la mabati lipo, kwa sababu wanaiona nchi yao kutokea mbali. Sasa na ilani za uchaguzi zinakuwa zinaongelea maono ya nchi. Curriculum, mitaala ya elimu inakuwa inaongelea maono ya nchi. Watoto wanaweza kuiona nchi yao katika 3D kwa mbali na wakaamua hatima yao leo, wakijua wanajua kwamba nchi yao itakuwa ya namna fulani ndani ya miaka 50. Mipango hii ya muda mifupi tulionao ni mizuri, lakini haiwezi kujenga nchi imara. Investments zote zinazoweza zikawa sustainable zikaijenga nchi ni zile zilizowekwa kwa muda mrefu, wafanyabiashara wakaziona, alafu wakamfanya maamuzi leo na maamuzi yale yakaprevail ndani ya miaka 50. Mheshimiwa Naibu Spika, mfano mzuri kule Mtwara, ilipoibuka miradi ya gesi zikajengwa hoteli nyingi ziko pale Mtwara. Leo hoteli hizo hazina watu wa kulala. Kwa nini? Kwa sababu focus tena imechange. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa natoa ushauri kwamba kama tunataka kuipa nchi hii zawadi kubwa, tuipe maono ya muda mrefu, miaka 50, miaka 60, na maono hayo yanaweza kubadilishwa kutegemea na ulimwengu unavyobadilika. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa kule Uholanzi nikataka kuita taksi kama tunavyoita kwetu hapa. Wakasema sasa hivi wanafanya mpango wa taksi ambazo hazina dereva. Unaita kwa kutumia simu yako, inakuja haina dereva, unaingia ndani, unaandika namba ya simu ya nyumba unayokwenda, inakupeleka mpaka nyumbani kwa mtu. Dunia ijayo madereva tulionao hawa hatutakuwa nao. Dunia ijayo marubani wa ndege tulionao hawa hatutakuwa nao. Dunia ijayo kuna roboti wanasheria. Tunatakiwa tuione dunia ijayo kwa mbali sana, ili kama nchi tujipange kwenye mitaala yetu ya elimu ili watoto wetu waweze kuhandle dunia ijayo. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa namuomba kaka yangu Mwigulu Nchemba pamoja na serikali kwa ujumla, kazi ya mbunge ni kuishauri serikali, na shauri tutafute namna ambayo tunaweza tukaipa nchi mipango ya muda mrefu sana ili watoto wasipate depression kwa kutokujua Tanzania ijayo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante.